Ni siku nyingine ya Jumatano ambapo tunakutana tena hapa Ayo TV na millardayo.com, na imani mko poa kabisa asubuhi ya leo na mko tayari kwa ajili ya kuzisikia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania ambayo ametufikia kwa siku ya leo. Leo ikiwa ni siku nzuri kama nilivyosema, Jumatano ya tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Niwakaribishe sana kwa ajili ya kupata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania, lakini habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele kupitia magazeti mengi ya Tanzania ambayo ndio imechukua imemake headline kupitia magazeti mengi ya Tanzania ni kuhusu mkutano uliowakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya madini pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa siku ya jana. Habari hiyo ndio imetawala kupitia magazeti mengi ya Tanzania kwa siku ya leo. Niwakaribishe sana sana sana. Hatunao magazeti ya Hard News peke yake, tunao magazeti ya michezo pamoja na udaku. Jina langu naitwa Alice Tupa. Vodacom wanakuambia endelea kufanya malipo yako na M-Pesa, kwani bado ile promotion yao ya kupata tuzo point inaendelea. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama reli, unafuata maelekezo, chagua pale namba 10 tuzo, kisha unafuata maelekezo mbalimbali mpaka pale unapovuna point. Kupitia promotion hiyo au kuvuna point hizo, sasa unaweza kujinunulia muda wa maongezi, lakini vile vile kujinunulia vifurushi mbalimbali vya internet, lakini kubwa zaidi ni pale ambapo unazigeuza tuzo hizo kuwa pesa. Vodacom ya jana furahisha, upo tayari? Basi ninaanza na magazeti ya Hard News kama kawaida, na ninalo gazeti la Mtanzania hapa ambalo ndilo linalotufungulia katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti. Na gazeti hili kwa siku ya leo, habari kubwa kama nilivyosema, nasema mwelekeo mpya madini, malalamiko ya wadau. Malalamiko hayo ya wadau yameelezewa hapa ni kwamba wingi wa kodi hasa kwenye dhahabu kichocheo cha utoroshwaji madini, lakini vile vile vijana kubanwa kuingia Mererani, chanzo Tanzanite kupungua, lakini vile vile wanunuzi wa ndani kushindwa kumudu kiwango cha ada za leseni, watendaji wapunguze urasimu kwenye utoaji vibali mbalimbali, lakini pia hakuna maeneo maalum ya kuuzia madini, hivyo ni rahisi kuyatorosha. Hayo ndio malalamiko ya wadau ambayo yameandikwa hapa, lakini vile vile kuna maelekezo ya rais ambayo ameyatoa hapa. Kodi zipitiwe upya, ikiwezekana sheria ibadilishwe kwa hati ya dharura, lakini vile vile ndani ya mwezi kamera zifungwe kuzunguka ukuta wa Mererani. Waziri wa madini awe mkali, atumbue wanaokwamisha, ufumbuzi wa kinu cha kuchenjulia dhahabu upatikane. Na la mwisho kabisa anasema wenye leseni wasioendeleza maeneo yao wanyang'anywe. Ndio mwelekeo mpya wa madini huo, na ikiwa habari kubwa kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Habari hii utaendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari inasema walimu 11,000 wa sekondari kurudishwa shule za msingi. Ni habari nyingine hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania kama inavyoonekana hapa, na inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine sema Mdee ahojiwa kwa saa 2. Habari hii pia utaipata kupitia ukurasa wa pili. IGP Sirro awahamishia makao makuu RPC Wakangi Lugola. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mtanzania. Amuua mkewe kwa kuambiwa ampeleke mwanae shule. Ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini vile vile habari ya michezo inasema Barcelona washangaza kumsajili Boateng. Ni habari nyingine pia hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania na inaendelea kupitia ukurasa wa 23. Tuangalie basi habari za michezo na burudani kupitia ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania kwa siku ya leo. Habari mbalimbali za michezo na burudani zinasema Simba yapata mteremko, lakini Yanga yatupwa nje SportPesa, dogo janja aanza na Shimpo. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Mwananchi kwa siku ya leo nao limeandika JPM abadili kibao kikao cha wadau, azuia hotuba ya waziri aliyotaka kuisoma kuelezea hali mafanikio ya sekta, badala yake achukua wenyekiti na kutaka wadau watoe kero, ushauri, ataja sababu ya waziri Kairuki kumpeleka ofisi ya waziri mkuu. Hii ni habari kubwa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, na habari hii utaipata Pata na kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vile vile kuna habari inasema tofauti tano mahojiano ya CAG Mdee mbele ya kamati ya Bunge. Unataka kujua hizo tofauti tano, basi pata nakala ya gazeti hili la Mwananchi na habari hii uendelee kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba TAKUKURU wa mdaka aliyekuwa Dedi Rombo kupanda mahakamani. Mama mtoto anayedaiwa kuishi kabatini wapata makazi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini vile vile kuna habari inasema daraja jipya kujengwa gerezani da. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Talaka za Shamiri Ruangwa, ndoa za mashindano, ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Lakini kuna habari ya michezo inayosema kwamba Yanga yatupwa tena nje kombe la SportPesa. Na vile vile kuna habari ya kimataifa inayosema maandalizi kuapishwa Tshisekedi DRC kesho ya shika kasi. Habari zote hizi kupitia ukurasa wa gazeti la Mwananchi unaweza kuzipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa siku ya leo ya Jumatano kwa kupata nakala ya gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwananchi vile vile habari mbalimbali za michezo kama zinavyoonekana hapa. Habari moja hapo inasema SportPesa Yanga yaipa jeuri Simba. Ni habari hii ambayo imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi. Vile vile kuna habari inasema Ronaldo akwepa kifungo pound 16 milioni, lakini vile vile nyota Cardiff ahofiwa kufariki dunia. Ni habari zote hizo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Pata nakala basi ya gazeti hili la Mwananchi, kumradhi, ni gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunalo pia gazeti la Habari Leo, na gazeti hili limeandika kwamba Magufuli atema cheche wizi wa madini. Ni habari kubwa hiyo kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, na habari hii utaipata na kuendelea kusoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Vile vile wadau wataja mbinu za utoroshaji wa madini. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa pili. Hatima ya Lissu wiki ijayo, wasomi wa mbana, lakini vile vile Sirro atema rasmi ma RPC wa Lugola. Hatujasahau habari ya michezo kwa siku leo, anasema Yanga yamewakuta SportPesa. Pata nakala ya gazeti hili la Habari Leo basi kwa habari hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo vile vile kuna habari mbalimbali za michezo na burudani zinazosema kwamba Yanga yamewakuta. Habari hii imeandikwa kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa nyuma. Pata nakala ya gazeti hili, habari hii uendelee kusoma kwa undani zaidi. Lakini ni zamu ya Simba uwanja wa Taifa SportPesa leo. Hii ikiwa ni habari nyingine ya michezo pia kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Mbao kamili kuivaa Gor Mahia leo, lakini vile vile Chris Brown aingia matatani Ufaransa. Habari nyingine hiyo ya burudani kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Basi unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa siku ya leo ya Jumatano kwa habari mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga Jamii pia limetufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo Jumatano likiwa na habari kubwa inayosema mdau wa toboa siri utoroshaji madini, kabichi, tikiti maji, vioo vya magari vyatajwa kutumika, JPM waanika chanzo kumuondoa Kairuki, ampa neno Biteko. Habari hii imeandikwa kwa au imepewa kipaumbele kwa siku ya leo kupitia gazeti hili la Nipashe na inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Vile vile habari nyingine inasema Mkuranga ya shamiri ulawiti wa wanafunzi. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Dakika 145 za Mdeki kaangoni. Habari hii inaendelea pia kupitia ukurasa wa 3. Awamke kisa kutaka ada ya mtoto shuleni. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 8 na gazeti hili la Nipashe. Tusisahau habari ya michezo kwa siku ya leo kupitia ukurasa huu mbele ya gazeti la Nipashe inasema kwamba Al Ahly ya mtesa Awesome Simba. Zote hizi habari utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia kurasa mbalimbali za gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe vile vile kuna habari za michezo kama zinavyoonekana hapo. Habari hizi za michezo zinasema Al Ahly ya mtesa Aussems akiwa ni kocha huyo wa Simba, waivaa Leopard SportPesa Cup leo, akili hesabu zikiwa Misri, Mbelgiji asema. Vile vile kilichoua Yanga SportPesa Cup. Unataka kujua habari hii au kilichoiua Yanga, basi unaweza kupata nakala gazeti la Nipashe na ukaendelea kuisoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini vile vile Bellerin nje msimu mzima Arsenal.
Ni habari hizi zote za michezo kupitia ukurasa nyuma gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Jumatano. Basi pata nakala ya gazeti hili. Uhuru ukweli daima limeandika hesabu za kumwaga chozi utajiri dhahabu. IGP afichua namna wachimbaji wadogo wanavyoweza kuibadili nchi kuwa Ulaya. Baadhi waanika utoroshaji wa madini kijanja kupitia matikiti maji, spea za magari, sufuria. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inasema IGP awang'oa ma RPC waliotemwa na Lugola. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa wa 5. Makonda Askofu Gwajima watikisa. Lakini vile vile kuna habari inasema wanandoa wafa kiajabu, Mdee ala kibano chake bungeni. Zote hizi habari kupitia ukurasa wa gazeti la Uhuru unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru ni habari za michezo mbalimbali kama zinavyoonekana hapo, na habari hizi zikisema kwamba Simba yazitesa Leopards Gor Mahia, lakini vikombe viwili vya Otamba wa Yanga, Ronaldo akwepa kifungo. Ni habari zote hizo za michezo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru kupitia ukurasa wake wa nyuma. Tumalizie na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo. Gazeti hili lilikuwa na habari kubwa inayosema nyundo 21 za Mdee za vuruga kamati ya Bunge, ahojiwa kwa saa 2, mwenyekiti wa kamati ya Goma kuzungumza na wanahabari. Ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inayosema kwamba amuua mke akipinga mtoto kusoma shule. JPM amtisha waziri wake. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Wafanyiwa unyama ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Lakini IGP Sirro wasukuma waliofekwa na Lugola. Show ya Lissu BBC Chadema washangilia CCM wafurahi. Yanga Sport Club ya chapwa asubuhi tu ni habari nyingine ya michezo hiyo pia kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari hizi zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba Yanga asubuhi tu, lakini vile vile Simba ya watingisha wa Kenya, AFC Leopards ya pagawa yatamba kutumia uchovu wa mnyama, viporo vya Azam FC vyapangiwa tarehe, lakini Cristiano Ronaldo akwepa kwenda jela miaka 2. Ni habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima. Pata nakala ya gazeti hili, habari hizi uendelee kuzisoma kwa undani zaidi. Tunaingia katika magazeti ya udaku na kwa siku ya leo tunalo gazeti la Risasi. Gazeti hili habari kubwa inasema baada ya kufuata pesa kitoweo ATM, mume arudishwa akiwa maiti. Aliniaga akaniambia mke wangu narejea muda si mrefu baada ya hapo. Hayo ni maneno ambayo yamenukuliwa kutoka kwa mke wake. Ni habari kubwa hiyo kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Risasi. Vile vile kuna habari inayosema Gwajima apewa 5 ushauri wake kwa Rais Magufuli. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa ndani. Lakini vile vile utata waibuka fumanizi la Sanch mara PC wa Lugola kikangoni. Habari zote hizo utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata gazeti la Risasi kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi vile vile kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapo. Tukiziangalia habari hizi zinasema baada ya kuchungulia kifo, hii ndio simulizi mpya maisha ya Hawa. Risasi la muibua mafichoni akiwa shavu dodo. Vile vile Mobeto akoleza skendo kufumaniwa Zanzibar, mama yake alipuka. Posha wajibu wanaoandaa mashepu yake. Zote hizi habari utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Risasi kwa siku ya leo ya Jumatano. Tunamalizia na magazeti ya michezo. Gazeti la Dimba kwa siku ya leo ndilo tunalo hapa mezani kwetu likiwa na habari inasema mpango kazi mpya Simba usipime. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Vile vile kuna habari inayosema kwamba Kakolanya Yanga kimeeleweka, lakini vile vile ajibu afunguka mazito Yanga, beki mwenye roho mbaya awakuna vigogo Simba. Habari nyingine hii inaendelea kutoka ukurasa ndani. Lakini Simba Sport Club yawatia hasara AS Vita. Habari hii inaendelea kutoka ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Yanga yazikimbia milioni 70, lakini kuna habari unasema viwembe hawa wanaweza kumtikisa Ronaldo ufungaji bora Ulaya. Ni habari zote hizo za michezo kupitia ukurasa wa Mbele wa gazeti hili la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba vilevile kuna habari mbalimbali za michezo za kimataifa zinazosema kwamba majanga Bellerin aongeza idadi ya majeruhi Arsenal kukaa nje miezi 9, lakini Du Sari alitumia dakika 20 kuwatuliza mastaa wake. Pata nakala ya gazeti hili basi la Dimba kwa habari mbalimbali za michezo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka pa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.